Kampuni ya utoaji wa huduma za mawasiliano nchini Tigo Tanzania ilipata tuzo ya mlipa kodi bora katika sekta ya mawasiliano Tanzania kwa mwaka 2022/2023 katika maadhimisho ya Siku ya Kuthamini Walipa Kodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ni TRA iliyofanyika tarehe 24 Novemba ya mwaka 2023 na kuongozwa na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dotto Mashaka Biteko. Akizungumza leo hii Disemba 1 mwaka 2023 katika hafla ya uwasilishaji wa tuzo hizo, afisa mkuu wa fedha kutoka Tigo CPA Innocent Rwetabura alikuwa na haya ya kuzungumza.
Na sisi kama Honora Tigo Tanzania tumeweza kujishindia most compliant taxpayer kwenye category ya telecommunication. Hili ni jambo zuri sana ambalo linaonyesha kwamba tupo na tuna support juhudi za serikali za kukusanya kodi, na sisi kama wafanyabiashara katika nchi tunajitahidi kuhakikisha compliance iko juu kwa kila kitu wakati tunaendelea kutoa service kwa Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano na pia kwa ajili ya kuweza kufanya miamala kwa njia ya simu. Kama unavyojua tuna Tigo Pesa ambayo inasaidia sana wakazi wengi kuweza kufikiwa kwa urahisi na kufanya miamala yao kwa urahisi na kurahisisha kazi zao na majukumu yao ya kila siku. Lakini pia kwa kushirikiana na serikali pia tuna mpango wa kuendelea kuwekeza katika zile sehemu ambazo hazijafikika, na hiyo itatuwezesha sisi kuendelea kukusanya mapato zaidi, lakini pia itasaidia kuongeza kiwango cha kodi ambacho tunalipa. Lakini cha muhimu zaidi kwetu sisi ni kwamba tuna support kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi pamoja na management kwa ujumla kuhakikisha kwamba kila kitu tunachofanya kiko ndani ya sheria na utaratibu wa nchi hii. Na kama utakumbuka hivi karibuni tumeweza kuunganisha makampuni yetu mawili ya Tigo na Zantel kwa kampuni moja, lakini pia tumepata wawekezaji wapya Axian Group ambao wamekuja wamewekeza hela nyingi sana kuweza kuendelea kutanua mtandao wetu na pia kuboresha. Kwa hiyo mtandao wetu sasa hizi umekuwa una spidi nzuri sana kuliko mitandao yote, na hii inaweza ikathibitishwa na experience ambayo wateja wetu wanapata. So kwa kwenda mbele, matarajio yetu ni kuendelea kuwekeza zaidi na kuendelea kucomply na kulipa kodi stahiki na kwa wakati, na kuhakikisha sasa badala tu ya kuwa mshindi kwenye kategori ya mawasiliano, tunataka kuwa mshindi wa jumla wa kulipa kodi kwa kiwango kikubwa katika Tanzania ndani ya miaka michache ijayo.